wa hesabu za serikali haijayazungumzia kwa sababu wameangalia tu hizi nini hii tip of the iceberg ambayo nimezungumza. Hadithi ya SGR ya Tanzania sio wafanyakazi 1538 wa kigeni ambao wanafanya kazi bila kibali cha kufanya kazi. Ni gharama za ujenzi ni kiasi gani, hizo fedha zinatoka wapi, zimepatikana kwa namna gani, zitalipwaje, kwa masharti gani? Je, huu mradi utakuwa na manufaa ya kiuchumi namna gani? Haya ni masuala ambayo hayasemwi katika analysis ya CAG, lakini masuala muhimu sana. Sasa nimalizie kwenye hili kwa kusema hivi, miradi mikubwa ya miundombinu dunia nzima, wala sio Tanzania tu, miradi mikubwa ya miundombinu, iwe ni ujenzi wa barabara au reli au mabwawa au miradi mingine mikubwa ya miundombinu, ni breeding ground, ni mazalia makubwa ya ufisadi. Ni maeneo ambayo kwa hulka yake ni maeneo yenye gharama kubwa, yenye matumizi makubwa ya fedha, na ni maeneo ambayo ni breeding ground za kutisha za ufisadi. Na kunakuwa na ufisadi mkubwa mahali ambapo pana giza, mahali ambapo vyombo vya habari haviwezi kuripoti, mahali ambapo raia wa kawaida hawawezi wakahoji, mahali ambapo bunge haliwezi likazungumza, wapinzani hawawezi wakasema. Kunakuwa na ufisadi wa kutosha, na miradi ya aina hii inaishia kuwa hasara kwa taifa na mzigo mkubwa kwa uchumi na kwa nchi. Sasa nimalizie kwa kusema kitu gani kinamkabili Mama Samia Suluhu Hassan wetu kwa sasa kuhusiana na haya. Hivi inabidi rais wetu aamue, na nimemsikia akisema kwamba anaogopa laana ya Magufuli. Laana ya Magufuli sio swala ambalo linahitaji kumtisha sana. Kinachohitaji akijibu na haraka iwezekanavyo ni je, hiyo hela ya kumalizia hii miradi ataitoa wapi? Ataitoa wapi? Kwa sababu gharama zake hizo ambazo hatujaziambiwa, kwa hiki ambacho tumekiona tu, kwa hii tip of the iceberg tuliyoionyeshwa, gharama yake inaweza ikawa ni ya kutisha. Kwa jukumu la kwanza la Rais Samia Suluhu Hassan ni kuamua, je, anataka kuendelea na miradi hii? Na ili afanye hivyo, mimi napendekeza kwenu, napendekeza kwake, napendekeza aunde tume ya tume ya uchunguzi, tume maalum ya uchunguzi, a high level non-partisan commission of inquiry, itakayokuwa na watu ambao ni waadilifu wanaojulikana, wasiokuwa ambao uadilifu wao hautiliwi shaka, msimamo wao hautiliwi shaka, wachanganye na wataalamu wa ndani na nje ya nchi, wachunguze mambo yote yanayohusu miradi hii. Iliingiwaje? Masharti yake yakoje? Gharama zake zikoje? Faida zake zikoje? Ili aweze kuwa na ushahidi, aweze kuwa na factual basis ya kuamua kama kweli laana ya Magufuli ni afadhali kuliko laana ya Watanzania wote, kwa sababu kuna uwezo huo kwamba tunaweza tukafika mahali nchi ikakwama kabisa kwa sababu tu ya kujaribu kutekeleza hizi ndoto za hii miradi mikubwa ambayo kwa ushahidi kidogo ambao umetolewa inaweza ikawa ni balaa kwetu. Kwa hiyo kwa rais aunde tume maalum ya kuchunguza miradi hii kwa kila jambo, ilianzishwaje na vitu kama hivi, ili aweze kupata namna ya kuamua kuendelea nayo au la. Aweze kuamua kama anaendelea nayo, je, kuna uwezekano wa kuibadilisha au la?
Kama kuna uwezo wa kuibadilisha, ibadilishweje na gharama za kubadilisha zitakuwaje? Mambo yote haya yatapatiwa jibu na hii tume ya kitaalamu ya uchunguzi, kwa sababu mimi naogopa kuendelea kutekeleza miradi ambayo kuna kila dalili huko mbele ni balaa. La mwisho ni kwamba hizi ripoti zinatuambia nini zaidi ya haya ambayo nimeyasema? Demokrasia, demokrasia, demokrasia. Tukitaka kudhibiti ufisadi na rushwa na uchafu wa aina hii, tunahitaji vyama vya siasa imara. Maana yake futa haya makatazo ya vyama vya siasa, fungulia vyama vya siasa. Pili, tunahitaji bunge imara. Bunge la Samuel la huyu Ndugai haliwezi hili jukumu. Hili bunge lilikuwa bunge la Magufuli, lilikuwa bunge la rais, haliwezi kumdhibiti rais kabisa. Tunahitaji bunge imara. Tatu, tunahitaji vyombo vya habari imara na vilivyo huru. Hii funga funga ya Magufuli na ikome. Nne, tunahitaji uhuru wa jumla kwa wananchi wote tuweze kuzungumza tunapohitajika kwenye masuala muhimu ya nchi hii. Ndio kusema ni wakati muhimu sasa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kuanzisha tena mchakato wa kutupatia katiba mpya ambayo inaweza ikatoa majibu kwa maswali haya, kwa sehemu kubwa ya maswali haya. Naomba nimalizie, tuendelee na mjadala. Nakushukuru sana dada Mwanahamisi.
Kwanza nashukuru, pia nashukuru kwa maelezo ya ziada ambayo Tundu ameyaeleza na baadhi ya mapendekezo ambayo ameyatoa kwa rais kuyazingatia katika kushughulikia jambo hili. Moja ambalo nililiacha wakati ule ni kwamba nayo pia ni issue ambayo ina trend kwa miaka kadhaa sasa, ni swala la madai ya watoa huduma serikalini. Serikali inapokaa na fedha za watoa huduma kwa muda mrefu, ina maana inaondoa fedha kwenye mzunguko na inaleta shida kwenye watu kuwa na fedha. Ndio yale mambo ya vyuma kukaza, ni kwa sababu serikali inakuwa imekaa na fedha za watu ambao wametoa huduma mbalimbali, whether ni contractors au ni suppliers wa goods and services kwa serikali. Na CAG ametuonyesha kwa mara nyingine tena kwamba fedha ambazo serikali imekaa nazo kwa madai ya suppliers tu hawa na watu wa huduma kama nilivyosema, takriban shilingi bilioni 783. Ni fedha nyingi sana. Fedha hizi zikirudi kwenye uchumi, mtaona jinsi ambavyo uchumi unaweza kuchangamka kwa sababu ya kuongeza mzunguko wa fedha. Na kwa mara nyingine pia tumepata taarifa ya ukaguzi wa mahesabu ya vyama vya siasa ambayo sasa ni sura ya 12 ya taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na utaona kwamba vyama vile ambavyo angalau ni serious kwenye shughuli za kisiasa vina hati safi, kwa maana ya kwa upande wa upinzani Chadema, ACT Wazalendo, kwa upande wa chama tawala Chama cha Mapinduzi, na vyama ambavyo vipo tu kwenye daftari la msajili wa vyama, vingine toka visajiliwa havijawahi kupata hata mbunge mmoja wala diwani, lakini vipo na wala havipati barua ya kuhojiwa na msajili na kadhalika. Vingine hata kupeleka taarifa kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, taarifa za mahesabu walishindwa. Na ukisoma ripoti ile unaona ni namna gani ambavyo pia tunapaswa kusafisha utitiri wa vyama ambao upo katika nchi yetu, kwa sababu kuna vyama ambavyo ukisoma taarifa ya msajili hata unajiuliza kwa nini vimeweza Kuwa vyama vya siasa na kuendelea kupata usajili wa kudumu.